Godbless Lema ni moja kati ya wenye viti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, ambapo hivi karibuni ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo waandikishaji wamekuwa wakishindwa kuelewa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku ikionyesha kwamba idadi ya majina yamekuwa ni mengi, lakini pia idadi ya watu ambao wamejiandikisha ni wachache. Sasa siku ya jana Godbless Lema alizungumza na vyombo vya habari na kuweza kuzungumzia moja kati ya kituo ambacho mwandikishaji amekuwa akiweza kwenda na karatasi ambacho kina majina ya watu ambao wanahitajika kuweza kupiga kura, lakini hao watu hawapo. Sasa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha John Kayombo ameibuka na majibu makali kufuatia madai yaliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Kaskazini Godbless Lema kuhusu kasoro katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la makazi linaloendelea nchini. Akizungumza na moja kati ya media, Kayombo amekanusha vikali madai ya Lema, akisisitiza kuwa zoezi la uandikishaji linaendelea vyema bila changamoto yoyote. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema hakuna changamoto yoyote kwenye zoezi hili, na ujue tuna vyama 19 vya siasa vinavyosajiliwa kamili, lakini ni chama kimoja tu kinacholalamika. Mjiulize shida iko kwa nani? Upande wa halmashauri ya jiji la Arusha hatuna shida kwenye zoezi hili, tunakwenda vyema na zoezi la uandikishaji litakwisha salama kabisa. Kayombo ameendelea kueleza kwamba zoezi la uandikishaji limefuata taratibu zote za kisheria na kwamba hakuna tatizo lote lililoripotiwa. Sasa Lema anazungumza mambo ya nchi nzima, sisi hatuna mamlaka kujibu mambo ya nchi. Tunashughulika na zoezi hapa kwetu na hakuna shida yoyote. Kama wana shida waje ofisini tuzungumze nao tujue, ila hadi sasa tunakwenda vyema na hakuna shida yoyote. Pia amesisitiza kuwa kila chama cha siasa kinatakiwa kufuata kanuni za uchaguzi wakati wa uandikishaji badala ya kuendesha kampeni kabla ya wakati rasmi wa kampeni. Tuhamasishe watu wajiandikishe, sio kuhamasisha huku unapiga nyimbo za vyama. Halikadhalika pia amezungumzia kuhusu madai ya baadhi ya mawakala kuzuia kuapishwa mkurugenzi huyo. Amesema hakuna jambo kama hilo isipokuwa Chadema na viongozi wake wanapaswa kufahamu ni nani wa kuwaapisha na kwa wakati gani, kwa kurejea kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zinaeleza kuwa kama chama kimekosa hakimu wa kuwaapisha mawakala wake, basi mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi au wasaidizi wake atawaapisha baada ya hakimu. Hao Chadema sijaona kwangu kwa lolote, na mie siwezi kuwapigia simu kuwaita, ila hakuna shida yoyote ile kwenye uandikishaji hadi sasa. Mimi sijawahi kumuona ofisini kwangu akija kwa shida yoyote hadi sasa, ila namsikia huko mitandaoni tu akipiga kelele. Mapema siku ya Jumatatu, Godbless Lema alionyesha kutoridhishwa na mwenendo wa zoezi hilo la uandikishaji. Amedai kuwa baadhi ya vituo vya uandikishaji havifanyi kazi kwa uadilifu na kwamba baadhi ya maafisa wa uandikishaji wanakwepa taratibu rasmi. Anasema kuna kituo kimoja hapa Arusha, badala ya msimamizi aliyeandikisha kuandikisha wanaoandikishwa kwenye daftari, anaandikisha kwenye karatasi ya pembeni. Pia Lema amebainisha kuwa kuna maelekezo ya kisiasa yanayolenga kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa mbaya, pengine kulikuwa na ule wa mwaka 2019, huku akionya kuhusu hali ya wananchi kupoteza matumaini kwa mifumo ya uchaguzi na utawala wa kisiasa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Lema aliweza kukizungumza siku ya jana mara baada ya kuonekana kwamba ameanza kushtukia uchaguzi wa Novemba 27, 2024. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.